Bana, hii ngoma ya hashtag unaanzaje ya Diamond Platnumz imezua mengi sana katika mitandao ya kijamii, na mengi katika ambayo yamezuka huko ni baada ya Diamond kuonekana kwamba hana maajabu tena anapoelekea, ni kama alipokuwa Alikiba na Harmonize ndiye anatisha right now. Miaka kadhaa iliyopita Alikiba alitawala game la Bongo Flava, lakini akaja kusimama miaka kadhaa bila kutoa ngoma, then akaibuka na Mwana chini ya Rockstar 4000 mwaka 2014. Baada ya kuja na ngoma hiyo akasema Mwamba amekuja kufuta vumbi na kukikalia kiti chake cha ufalme wa Bongo Flava tena. Turudi nyuma kidogo katika kosa ambalo Alikiba alifanya na atajutia katika maisha yake ni kukubali kusimama miaka zaidi ya miwili bila kutoa ngoma. Maana wakati amesimama ndio wakati ambao Diamond Platnumz alijiimarisha zaidi na akabeba kijiji. Yaani Alikiba anarudi kwenye game mwaka 2014, tayari Diamond yuko moto sana. Ngoma kama Mdogo Mdogo ilikuwa on fire. Tangu kuzama kwa Alikiba mpaka sasa Diamond ndo mfalme wa Bongo Flava. Ingawa Alikiba huwa anajiita mfalme, lakini huwa anajidanganya. Game la Bongo Flava kawaida yake halina mbabe, ni kupokezana kijiti. Hivi sasa Diamond ni kama vile ameanza kuzeeka kwenye game na hana maajabu tena. Mtu hatari kwa sasa wanasema wadau, na kwa namna ambavyo tunaona kwa sasa hivi ni Harmonize, na ninaamini ipo siku wala sio muda mrefu Harmonize anaweza akafanya kitu kwa Diamond Platnumz. Uko Twitter, kulingana na ile ngoma imekuwa tit for tat for tat, watu wanasema wimbo mbaya, nyimbo mbaya ya Diamond Platnumz, mtu anakuja anamjibu mwenzie. Sasa tunaye Madenge kama tunavyomfahamu kama @RollingSouth anasema wimbo mbaya, njooni mnipinge. Unaona kama mnagoma kwamba sio mbaya. Watu wakasema unaikumbuka Mdogo Mdogo, siku imetoka, watu walitukana sana, wakasema kwamba Mwamba anaimba mdundiko na ameishiwa, akaweka vimoja vya kucheka. Baada ya muda ikawa nyimbo ya taifa. Alivyokuja kutoa video ndo kabisa mpaka leo ni among the best video Diamond kazitoa. Just wait, siku ukielewa vizuri utarudi hapa. Mwingine akaja akasema da, huo mjumba unabomoka, mjumba unabomoka, bobo bobo, msanii wa michongo bana da. Wakaanza kucheka. Baadhi ya maoni ya watu huko Twitter, yani mambo yanazidi kuingiliana, kila mtu anakuwa anazungumza lake. Lakini hatukuishia hapo, walikuja wengine huko Twitter. Tit for tat anasema Dr. Manesa akasema mlio karibu na Diamond Platnumz shaurini, kama upepo wake umefika mwisho kwenye kutunga mashairi, atafute watu wenye idea mpya wamwandikie, abaki kuimba tu. Mteguzi akaja akamwambia wala hatuna shida na mashairi, si watu wa klabu, zile ndio nyimbo zetu hapa. Nasubiri weekend nikalicheze samaki samaki. Kama unataka nyimbo za kudownload kasikilize Naanzaje. Akavimoja vya kucheka. Ubalozi akaja akamwambia kwa kifupi, mashetani, wadangaji, walevi, wazinzi, ngoma kali kwao. Unaona, yani akamwambia kwamba ngoma ni kali kwa watu kama hao, mashetani, wadangaji, walevi, wazinzi. Mwingine akaja anajulikana kama Arnold Baba Jane akasema wale watu alokuwa anawatafuta ni pamoja na we Diamond, ni genius sana. Kaka vimoja vya kucheka akasema the trick man atawa surprise, mtabaki mnatoa macho. Yani uko Insta ni pamoto, watu wanafokeana wanajibiana, lakini kukumbushe tu kwamba nimekueleza Diamond Platnumz hana maajabu tena. Ndivyo ambavyo watu wanadai kwenye mitandao ya kijamii, takwimu za watu, na mimi nimeweza kuzisogeza. Na ni kwa nini watu wanazungumza hivyo, nimekupa evidence kwamba wanazungumza hivyo kwa sababu ya vile ambavyo tunaona sasa hivi kwenye ngoma zake mbalimbali, lakini pia katika kazi zake. Diamond Platnumz ni kweli kajiwekeza, ni kijana ambaye ana pesa yake mjini, ni msanii ambaye tayari ana pesa yake mjini, lakini when it's come to the music tunasema kabisa ya kwamba bado Diamond kuna mambo ambayo anatakiwa afanye ili aone kwamba hapa anapofanya siko. Bana, kama namna ambavyo wamezungumza watu wengi ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond hana muda tena wa kuimba mziki mzuri, unaona Yeye anatoa hit song na anatoa song ya kucheza, kazi watu wacheze tu waruke. Sasa akaja Mzee Yobo pia naye akaandika hivyo akasema kama unataka mziki mzuri kasikilize kwaya, sisi tunatoa hit, mgeukie jirani yako muulize kwani unachezaje. Akamaliza na hivyo. Nikueleze tu kwamba huku mjini pamekuwa pamoto, tit for tat, mambo yanazidi kuwa ya moto balaa kabisa. Kazi ni kwako sasa. Subscribe channel yetu ya YouTube, channel notification. Mimi nitakuwa nakuletea story zote ambazo zinajiri kwa mitandaoni kwa sababu ni pamoto ile mbaya.